Habari yako kijana? Tuko wapi hapa ndugu yangu?
Hapa tuko bandarini, yani port ya Mshimbaki.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele
Ilikuwaje mpaka maji yanakuwa hivi?
Ya mwisho upepo.
pale mambo yanapoonekana hayaendi.
Yaani ni ghafla tu bahari ilibadilika, usiku ulikuwa ni usiku, ndio ya kwanza ilianza. Mvua ilikuwa inakata maeneo maeneo.
Ni ajabu sana namna moyo unahangaika.
Tulisikia poro inaanza marumango, ikahamia Matata, ikawa hifadhi, afu ikaja ghafla kuja mji wa Baraka.
Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi
Na ikawa mji wa Baraka peke yake, bali na hata Katanga ilinyesha na bahari ikatoboka pale, ikapiga Burundi. Na tuliona matunda siku hiyo, kuanzia siku hiyo mpaka hivi hakuna mtu amehamia sehemu fulani ama kwa mzee mama.
Sasa hivi nyinyi mnafikiri mnakuwa na mahitaji gani kutoka kwa serikali?
kati yetu, kuna muda na hofu.
Sababu hii ndo poro ambayo ilikuwa inatosha mizigo Burundi au Tanzania na ambayo inakulisha watu wa Baraka, Uvira, hata Salimabila na Misisi.
Kumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa
Sasa hivi mnaije hapa sasa?
Sisi tunaishi maisha ya tabu sana.
ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana.
Sasa si wakaaji wa hapa maeneo ya hapa karibu karibu na port tunaishi kwa shida.
Lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, mikoo yalisimama
Tulichokuwa tunaomba kwa serikali jaribu kutuangalia jinsi gani kutusaidia hata hifadhi, maana wengine wengi wetu wengi hawana hata hifadhi za kukaa. Wengine wamehama mji, kuna wenzetu washakuwa Katanga, wengine wameenda Kalunja wapi na wapi, kwa sababu tu ya kukimbia maji.
na kusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo.
Hivyo tunaomba serikali itusaidie na itupe hata msaada kidogo, angalau tunaweza tukapata hata nafasi ya kuishi au hata hifadhi kidogo itusaidie hata hata poro yetu itusaidie kidogo ya pesa, maana hapa tulikuwa tunapata pesa sana.
Oh, Mungu nisaidie.
Na hivi tokea hii poro iharibike kweli mshapata wakubwa ambao wameshakuja kuiangalia?
Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe
Da, kusema kweli hapana, sijaona mtu hata mmoja.
Hii inatokana na nini sasa?
ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili
Hatuwezi tukajua, pengine serikali ina mipango yake, ila tunasubiria wakubwa waje. Watajua cha kufanya.
Wewe kazi yako nini sasa hivi?
nikusifu.
Kuvusha watu tu ama vipi?
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya
Hapa ninavusha watu, nilikuwa mvuvi, lakini huwezi kuvuka maji yamejaa, samaki hazipatikani. Kwa hiyo navusha watu watu.
Yaani barabara ya magari inageuka barabara ya mitumbu.
machozi.
Ananilipa 500, nawafikisha ofisini, afu tena nawarudisha.
Acha nikushukuru kijana.
Asante.
Okay, asante sana ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa The Great Kibido TV Online.
Saidie kukumbuka Baba ya kwamba umenichora kiganjani mwako,
Hii hapa ni poro yetu, poro Mshimbake ya Baraka Fizi. Nadhani unaona biro ya DGM. Unaona biro ya komisariat la Kisri pale na OCC na ya douane ile pale DGDA.
kati ya wengi waliopo duniani, na mimi umeniona.
Naona kisi maji ya
Nikumbushe Baba ya kwamba ni wewe uliniponya nilipoumwa, ya kwamba ni wewe mlipaji wa bili zetu nyumbani. Oh, oh. Ya kwamba kama ungeniacha hatua moja nisingelifika nilipo. E Baba, umenikunguta mavumbi, kunguta mavumbi mimi na kuniheshimisha. Oh,
biro ya DGM ile inakuwa mumai tu.
nisaidie, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu.
Lakini mnaona na banakimbia ofisi.
Niimbe wimbo wa sifa mimi,
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi,
Construction hiyo ya nani ilikuwa construit na
nikijua ulali
niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
GTZ ile mai na wakimbiza
nisaidie,
OCC ile na douane.
Nikumbushe wema wako nisije laumu,
Hii ndio beach nani poro mshimbake ya Baraka hii.
nikuabudu Bwana,
Jinsi mnavyoiona kwa leo.
nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu,
Inakuwa sasa sehemu ya mitumbu kupita na samaki tu.
nikusifu Yesu,
nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu.
Sio sehemu ya kazi tena, maji yameingia kila sehemu.
niimbe wimbo wa sifa,
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Wananchi wanaomba serikali iweze kulifanyia hili jambo haraka iwezekanavyo, sababu watakufa njaa. Hii ndio poro moja ambayo ilikuwa nawaweka.
Bwana Yesu nakutazama, ninakuamini Bwana, Mungu wa maisha yangu, nisaidie nisilalamike mbele zako katika hali zote, nijue upo, nijue upo, nijue upo.
Serikali mnasemaje na kuhusiana na masuala ya corona? Je, itawezekana kweli? Subiri tuone. Bana ndogo, nirudishe tena pale kunani? Nipeleke hiyo ofisi nyingine ya pili hapa, alafu utanirudisha pale kupolo.
Umesema utaniacha. Ay, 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 ay. Oh, oh. Haya ni maombi yangu.
Pantia kidogo yulu. Panda yulu kidogo sababu tupate hii.
Jawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi.
Yaani hapa kulikuwa tunapita kwa miguu hapa.
Ni ajabu sana namna moyo unahangaika.
Gari zilikuwa nafika lakini maji yalikuwa yapo.
Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu.
Ha.
Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana.